Na wadada, hata kama kijana wa kanisani akikufuata akakupa hiyo proposal kwamba bwana, nimependa, nimetamani uwe hivi, usiwe na zile reaction mbovu. Kama hauisikii ndani, mwambie hivi, nipe muda. Na ukiona iko sawa, mwambie yani wewe ni mtu sahihi, lakini mimi sipati amani kwenye hili jambo. Ila mwambie wewe ni mtu sahihi. Usiende kuongea pembeni, mtu mwenyewe hana hela, anahangaika hapo alipo. Mi hamna. Mi tumehangaika sana nyumbani kwetu. Listen to me very careful. Kuna binti moja aliapa akasema hivi, Mungu wangu huyu sitakuja, yani unajua ile kuapa afu umeokoka, sitakuja kuolewa na mtu wa madhabahuni, kwa sababu babake ameteseka sana kwenye uchungaji. Hivyo viapo mnavyoviweka sio vizuri. Mungu atakwambia okay, since umefanya hivyo. Unashangaa miaka inafika 40 uko pale pale. Acha viapo. Mwache Mungu akuchagulie anavyojua yeye. Mapenzi ya Mungu ni ya muhimu zaidi ya viapo vyako, sawa? Sitakuja kuolewa. Sitakuja kuolewa. Mimi sitakuja kuolewa na mwanaume kama huyu. We. Nilikuwa nasikia kuna story ya dada mmoja alienda mbele za Mungu aka set standard zake, akaenda mbele za Mungu. Alikuwa ni binti anayempenda Mungu mwenye sifa njema kanisani. Aka set standard. Akasema kwamba Mungu, kwa sababu nimekutumikia na asante kwa sababu utanipa mtu ambaye ni yani sawa sawa na uaminifu wa utumishi wangu kwako. Awe mrefu angalau tuwe sawa naye. Awe ana kazi kubwa kuliko mimi, awe ana masters, yeye alikuwa na bachelor. Kwa kuna hizo standards zikatolewa hivyo. Bwana, siku moja akaja mtu mmoja kutoka Uingereza. Alipokuja tu kanisani, akamfuata mchungaji akamwambia, nimempenda sana huyu binti, natamani kumuoa. Basi kanisa likafurahi sana kwa sababu Mungu amempa mtu mzuri aliyekuwa anamtaka. Na binti akashuhudia kabisa, kama nilivyoomba. Kama nilivyomwomba Mungu. Kwa sasa process zikaendelea, yule kijana akalipa mahari bwana. Kila kitu akamaliza na masters na anafanya kazi nje ya nchi. Binti akaona Mungu amemjibu exactly. Siku zikaenda. Hebu sema kwa sauti, siku zikaenda. Siku moja kijana akiwa Uingereza akamtumia nauli. Akamwambia fanya haraka sana uje huku. No, binti alikuwa na mwadilifu, akaambia kwamba haiwezekani kaja kule bila ruhusa ya mchungaji kwa sababu hujanioa bado. Akaambia kwa hiyo mimi ni nani kwako? Wewe ni mchumba wangu, wewe sio mume wangu. Kwa ulikuwa unahisije labda? Siwezi kuja hata kama unahisi vibaya. Siwezi kuja. Binti alikuwa ni mwaminifu sana. Siwezi kuja kwa sababu najua nikija sijui mazingira. Unajua unaweza kufika kwa mtu akakwambia kwamba hii ni hoteli, kumbe ni chumba chake. Siwezi kuja. Akagoma, akamwambia usipotaka kuja kuanzia leo chumba wangu na wewe ufanyaje? Uishe. Ikawa msiba kwa binti. Msiba kwa binti. Alipomwambia mchungaji akasikitika sana na uchumba wao ukavunjika. Sema akaja mtu. Mbona unaanza kucheka sijamalizia? Kuna mshirika mwenzake kanisani, kijana mmoja mpole, mfupi. Mama wa kwanza kanisani akamfuata binti akamwambia, Mungu ameniambia fulani ni mume wako. My God, hajasoma, amesha darasa la 7, that is one. Hana kazi. Unajua wale vijana ambao anajitoa kanisani lakini hana kazi. Alafu tatu ni mfupi. Anasema alilia aliposikia mama, huyu mama ni mtumishi wa Mungu mzuri, akiona ameona kweli. Alilia. Akasema alilia sana, garagara mbele za Mungu, kumwonyesha Mungu ya kwamba sio mwaminifu. Wanaletea mtu kama huyu ambaye sikumtaka mimi. Mama wa pili, kwa vinywa vya mashahidi wawili linathibitika hivyo. Mama wa pili akamwambia, Mungu ameniambia fulani ni mume wako. Aya ya msiba ukaongezeka na kanisani akaacha kuhudumu. Kajisikia vibaya kweli. Haya ya mwisho mchungaji akaambia, nimekuwa nikijisikia na kusikia kitu moyoni. Ya kwamba fulani na anaweza kuwa mume wako mzuri sana. Ikawa ndo shida jumlisha shida. Moyo wake ukamuuma sana kwa sababu reputation yake, heshima yake haiendani na huyo kijana. Hata wakisimama hawataendana. Listen to me very careful.
God's choice is better than your choice. Uchaguzi wa Mungu ni mzuri kuliko uchaguzi wako. Basi alivyoona amesongwa sana kwenye hilo, akasema potelea pote, akamkubalia kijana. Mambo yakaenda, mambo yakaenda. Kijana akaenda kujitambulisha, akakataliwa. Listen to me very carefully. Yule binti kumbe nyumbani kwao wote wote, familia nzima walikuwa wamezaliwa mabinti tu, wenzake wote, dada zake, ndoa zao zimeshakufa. Alibaki yeye tu kuleta standard, yeye tu kumleta Mungu kwenye ndoa. Wote walikuwa wameshaachika, wana kazi kubwa, lakini wanaishi maisha yao, ndoa zao zimeshavunjika. Hana hela, nguo alizovaa. Wakamuuliza umeishia kielimu? Sema darasa la saba. Ho, ho, ho. Huyu ametuletea matatizo kwenye nyumba, eh? Ukiolewa na huyu hatutakuja kwenye hiyo sherehe, hatuhusiki. Kijana akakataliwa. Binti akasema mimi Mungu amesema. Kwa hiyo binti akatafuta tu mfumo mwingine wa watu kutoa mahari. Wazazi wamekataa mahari. Na unajua wazazi wakikataa mahari lazima itokee balance, lazima wapatikane watu wenye hekima waliamua hilo jambo. Kama wamekataa wao, basi haiwezi kavunja maamuzi fulani ambayo yalifikiwa na watoto, kama ni ya baraka, lakini hata kama walikataa. Kwa hiyo basi wakakubaliana, binti akalipiwa mahari kwa namna nyingine, sio kwa wazazi, kwa sababu wazazi walikataa. Akaolewa, wakafunga ndoa, maisha yakaanza. Binti anasema mimi ndo mtu pekee kwenye familia ninayefurahia ndoa to the maximum. Ndoa yangu imekaa miaka, huyo mama alikuwa anaelezea sasa. Akasema ndoa yangu ndo imekaa kwenye familia, tunaishi kama mbinguni duniani. Ni mtu mzuri yule kijana. Kwa hiyo wakati mwingine weusi usikusumbue, wakati mwingine ufupi usikusumbue, ni mtu mzuri. Unajua unachokitaka ni mtu mzuri, sio hela, sio gari. Nyie sikilizeni, kuna watu hiyo familia na magari matano, lakini hajawahi kuendesha hata hili, na hata kama wakiwa kwenye gari hawaongei. Oh, basi wakafunga ndoa, anasema mke wake akamsupport mwanaume, akaanza kusoma, akafanya mtihani wa form 4 akafaulu mtihani wa form 4, akafanya form 6, akafaulu mtihani wa form, kumbe lilikuwa lina akili lakini yamkini hela hazikuwepo. Akafanya mtihani wa form 6, akafaulu, akaenda chuo. Kwa mpaka alikuwa anashuhudia pale anasoma degree. Jamaa mfupi asiye na hela, sasa hivi anasoma degree. Kwa hiyo maana yake jamaa akasema hivi, lazima nisome masters ili kuwa yule ambaye alikuwa na mande go barade. Ay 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 ay. Kwa hiyo angalia, usije ukasema kwamba mimi siwezi kuolewa na mtu mfupi. Wakikusikia, mkini kanisani ndio walikuwa wamebaki kadhaa kwa wakikusikia. Ndio, yani usifanye hiyo dhambi, uwe mnyenyekevu tu.